Ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, tunaanza wiki Jumatatu leo. Nipo na Pasi Milioni, amegonga suti yake ya nguvu kweli kweli, suti ya maajabu. Tunaweza kusema safari hii mnyama Simba anaenda kufanya maajabu.
Namshukuru Mungu. Leo tunamshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu. Balozi Grant, nipo ndugu yenu pasi nyingi nyingi. Namshukuru sana Mungu wangu nikiwa na afya njema tele, umenikuta nimetaradadi. Ligi ilikuwa imesimama, leo kama ulivyosikia tarehe 20 mwezi wa 7 tayari ratiba imetoka. Ratiba tumeiona, tutaanza tarehe 16 Kagera, tarehe 19 Mwanza, tarehe 23 pale Singida. Afu mechi zo mbili zinazokuja hizi 25 sio na 20 ngapi tutacheza Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru, ambapo sisi tuliubatiza jina la shamba la bibi miaka ile ya zamani. Ilikuwa pale yoyote anayekuja lazima aache alama tatu. Kwa hiyo binafsi umenikuta ndugu yako nimetaradadi baada ya mapumziko ya wiki mbili tatu ya kutembea tembea kuifuatilia timu. Niko vizuri.
Ratiba namna ambavyo ulivyoiona ama ulivyoitazama Pasi Milioni, kwako wewe umeichukuliaje ama umeionaje? Mapendekezo kuelekea msimu mpya, msimu uliopita maneno yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na waamuzi. Kuna vitu ambavyo mlikuwa mnavikemea. Tunaelekea sasa katika msimu mpya.
Nafikiri kuna vitu ambavyo vya kujifundisha. Kuna vitu vya kujifundisha hasa kwa waamuzi wetu vile vile, hata sisi wenyewe binafsi baada ya hii kombe la dunia kuisha jana, ambapo nilikuwa mimi ujue Ufaransa, Nilikuwa kwa mkopo Spain kwa ajili ya kazi maalum, ambapo jana Mwenyezi Mungu ametuona Spain wamepata matokeo. Kwa hiyo kuna vitu tulivyojifundisha binafsi, mimi nimejifundisha sana kuhusu waamuzi. Kuna vitu vya kukopi. Unajua tunakwenda kwenye AFCON na 27, basi at least hata waamuzi wetu wawepo wengi, sababu tutakuwa sisi Tanzania, Kenya na Uganda. Sasa hii wasipokuwa makini wanaweza kujikuta hata nafasi ya kuokota mipira wakakosa, kwa hizi nchi zote tatu zilikuwa zimeandaa mashindano. Kwa mimi binafsi naomba tu ligi inaanza, hizi kelele kelele za waamuzi kidogo zingepungua, wangezipunguza wao, sababu watu wengi tena wamekuwa hawaamini. Napongeza bodi ya ligi, napongeza TFF, wameutengeneza mpira umekuwa na thamani sana kubwa sana. Sasa kasheshi hapa kwenye waamuzi, lakini na imani kabisa ile kauli ya Karia ile kwamba mwamuzi akibolonga basi atampeleka hata mahakamani. Sasa ile mimi nafikiri aliongea vile alikuwa na maana yake kwamba wabadilike, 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 wabadilike. Unajua kumfungia mtu mwamuzi miezi mitatu, si miezi sita, mingapi, mimi kama vipi wangewafatua kabisa, kila mtu akafanya shughuli zake ambazo anazozifanya, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa starehe, mchezo wa burudani. Na isitoshe Karia na jopo lake kwa ujumla wameutengeneza mpira, mpira umenoga, mpira umependeza. Sasa isiwe waamuzi wawaharibie wao kwa sababu zao binafsi,
Pasi mnyama Simba tayari ameshaanza kushusha mashine.
sababisha yapumzike. Kwa hiyo Chilambo ni sajili sahihi binafsi mimi, kwa sababu Chilambo nimefuatilia sana. Ni mchezaji mzuri, unaona jinsi anavyojituma, anavyopambana na Steve Barker kama ulivyomuona. Steve Barker anapenda sana wachezaji ambao wanapambana, wanajituma. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona usajili sahihi. Saa 7 leo ilikuwa mchana, nimeona usajili sahihi sana, pasi na shaka ya aina yoyote ile, sina wasiwasi naye.
Kelvin Nashon.
Kiungo ndimu ana shida, kiungo ndimu, kiungo ndimu, na hasa unapokuwa na samaki wa maji chumvi lazima umtie ndimu. Kwa hiyo mimi binafsi sina wasiwasi naye. Nashon ni mchezaji mzuri, tumuona miaka mingi kacheza cheza ligi yetu, hata mwenyewe alikuwa anatamani aje achezee siku moja mnyama. Kwa hiyo amekuja kwenye mnyama, mimi sina wasiwasi naye. Ni mchezaji mzuri, nimemwona mechi zake zote ambazo amecheza, kuna kitu, na hii yote ni technical bench letu, kuna kitu imeona. Kwa hiyo binafsi nimeridhika. Yeah, nimeridhika sana sana sana.
Kwa namna ambavyo mmevyowatambulisha wachezaji wenu wawili mpaka hivi sasa, unaona matumaini kuelekea katika msimu unaofuata kwamba pengine wanaweza kuleta chochote kitu?
Kwanza nikipongeze kitengo changu cha habari, kimenifanyia bonge moja la surprise ile ambayo hata sikutegemea. Nikawa najiuliza hawa watu wanakwenda mgodini watu gani hawa? Nikawa nachungulia chungulia, na hapa katikati unajua Kuna pilika pilika zile za Katoro, umeelewa eh? Simba vipi, tunatoka Ngorongoro tena tunakwenda na Katoro kwenda kuna mgodi tunazindua hivi, kuangalia kuchungulia, namuona Chiko kakaa anaota moto, kuangalia namuona huku mara namuona Alabi, mara huku nakuja kumwangalia under 17 sijui Sebastian Tobi, kuangalia huku Semaji ndo anagawa, wewe kwenda kushoto wewe na kulia ise, mara amekwenda kwenye chini kule kwenda kuzama kuibuka na taa zile kunyanyuka kule shimoni, naona Ahmed kakurupuka na nikajua dhahabu, kuangalia hivi kusoma vizuri dirisha la usajili.
Katoro.
Binafsi napongeza sana kitengo changu kile cha habari, kinajua jinsi ya kutengeneza jambo, kina uvutio wa hali ya juu, na usajili wenyewe ndo kama ulivyoona. Walisema ulikuona kama wanaenda mgodini, wameenda kumchukua yule dogo naye kule kule Mwanza tena mgodini National. Kwa hiyo binafsi napongeza sana, na nimeona kabisa kila mwana Simba sisi tuingie tu Simba hapo tukutane na vile vitu mapema.
Watani zenu wa jadi Young Africans wenyewe wanasema wanaenda kimya kimya, hawataki maneno.
Sawa, wacha ende kimya kimya. Wacha ende kimya kimya, na watakia kila la heri kwa sababu mwakani wote tunacheza klabu bingwa. Kwa hiyo wajipange, walete wachezaji wenye quality ya juu, tunacheza klabu bingwa.
Tumeona kina Chuga wameshuka pale.
Bwana wewe. Haya.
Na balaa yule.
Haya.
Alitakiwa aende Ulaya akaichagua Young Africans.
Atakiwa ende?
Ulaya. Kataa ofa ya Ulaya akachagua Young Africans.
Hivyo unajua vitu vingine bwana. Wewe mwenyewe hapo uambia sasa hivi unaenda Ulaya unabaki. Mimi siku nilikuwa naenda zangu Morocco sijalala. Ulaya ndogo tu Morocco. Wewe ndio ambaye ndio Ulaya, sio chuga na Ulaya wewe unafanya masiala nini? Labda itakuwa Ulaya ile ya kule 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 mtoni kwa Azizi Ali. Labda mtoni kwa Azizi Ali. Mtoni si mtoni. Sasa wenda mtoni kwa Azizi Ali ndio Ulaya. Binafsi pamoja amekuja kwa tani, namtakia kila la heri, apambane, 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 asije akachoma mahindi. Asije akachoma mahindi. Maana hizi timu bwana hizi kubwa. Ukija uje uonyeshe kiwango chako. Ukija ukionyesha kiwango chako, watu wala wana shida.
Wakina Chasambi wameondoka Simba.
Hainategemea, ukionyesha kiwango watu wanalizika na wewe, lakini kama utakuwa ume drop kidogo nini basi na kwa family life. Kwa hiyo binafsi mimi namtakia kila la heri yeye na yoyote atakayekuja katika hizi timu aonyeshe vitu vyake, watu tu endelee kumsupport. Sio unamuona yule pale yule wakili msomi Yusuf Kagoma, si upo mpaka leo? Kwa hiyo ukionyesha kitu huwezi kuondoka tu kila rahisi, watu wanakomana, wewe unacheza, watu ndio inavyotakiwa. Binafsi mchezaji anaojituma sisi ndio tunamtaka, sio sisi Simba Sports. Nafikiri karibu timu yote, usipojituma watu hawana bar na wewe.
Hawana habari na wewe.
Na hii haipendezi sana hii, unakuja kwenye timu. Unajua tunaenda AFCON na isitoshe tuna ile kitu wanasema AFCON, tuna kocha wetu yule Gamondi na wenzake wanatafuta quality ya kupambania timu. Umeona ya national team. Kwa hiyo binafsi usione kwamba ukija kama wewe umri wako kwa rafiki na nini, ukifanya vizuri Gamondi lazima akuchukue.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nachoomba sana hawa vijana wanaopata nafasi ya kuzipambania hizi timu watuonyeshe kitu. Unajua mpira sasa hivi unachezwa sana na madogo, wanakimbiza sana mpira sana sana. Ndio maana nimekuambia kama uliangalia World Cup kuna kitu umejifundisha. Jana mimi nimeangalia ile mechi mpaka dakika 120 zote, Spanish Spanenga na Argentina. Nimekuja kugundua kwamba kilichowabeba sana Spanish ni umri, kazi na umri. Spanish wana watoto wadogo ambao hii mifupa bado laini kama yani mfupa kama sponge. Yani ule mfupa una yani wanatiririka.
Basi milioni Simba ina uhaba wa mshambuliaji pale mbele. Tumeweza kumuona Jonathan Sowah akirudi kule alipotoka na maanisha Singida Black Stars. Simba mnaingia sokoni kwenda kumtafuta mshambuliaji. Peter Shalulile anahusishwa.
Haya, mimi tuwaachie viongozi. Haya tuwaachie viongozi. Kwa sababu tumeona timu yetu. Kila mechi tumekosa goli 5, goli 6, hizo ndo yani ndo kawaida.
Goli 5, goli 6 mnafunga goli.
Tunakosa.
Unakosa kabisa, unakosa. Na ukiangalia striker tulikuwa tunamtegemea Solomon Mwalimu, kuna wakati anaingia labda bado dakika kadhaa ndo anakuwa anaingia. Timu inacheza bila striker commando, striker force. Kwa hapa nawachia viongozi na imani kabisa kwa kupitia Steve Barker, mchezaji yoyote tutakayemhitaji sisi Simba Sports, na imani kabisa tutamchukua. Na Steve Barker ni kocha ambaye ana asilimia kubwa wachezaji wengi anawaelewa na anawajua. Kwa hiyo ukisikia si ana labda si wanahisi sijui nani nani.
Ana Bareto.
Mimi bwana, maisha yangu siku hizi kama Tomaso. Kama Tomaso mwanafunzi wa Yesu, mpaka nione hii, nikishaona ndo nakuwa na hakikisha kweli ndo huyu nani. Sasa hivi nimebadilika sana. Kama sijakuona kwenye mechi ambazo umecheza hivi za live bila chenga. Unajua mimi nimekwenda mechi zote za ligi kuu za Simba tunapocheza mechi zetu zote, hasa za hapa ndani.
Ndio.
Za kimataifa nimeenda chache tu zile, nikwenda Masri ile, nikwenda na wapi si Morocco si na wapi ile. Kwa binafsi mimi mchezaji hata nikisikia ametoka huko kwa zadi, nikishamuona kwenye pitch pale mechi mbili tatu, ndo pale nitakuwa najihakikishia kwamba nasema hii kweli mashine, ndo pale naanza kumpa jina mapema. Hii mambo kuanza kulimia dole kama kina Jobe, nishatoka huko kitambo, yani nishatoka huko, nimemwacha mjomba Mandala. Huko nishamwacha mjomba Mandala mie. Nikisha kuona mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, sasa pale ndo
Mpaka sasa usajili wenu unaopo asilimia ngapi?
kwanza tumeleta wawili.
Wawili.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Unajua ukiwa na ule kocha Steve Barker Mspeni upati tabu. Ukiwa na yule Mspeni Steve Barker, upati tabu. Yule anajua na soka la Afrika anaelewa aende na wachezaji gani. Kipaumbele chetu sisi wana Simba sio tena ile robo klabu bingwa. Tunataka nusu, Mungu akitujalia fainali. Hiyo ndo Simba. Tushatoka kwenye mazingira huo, tuingie makundi tu. Si robo, hiyo sio Simba. Hii Simba ya maziwa na asali. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Hii nyingine kabisa. Kwa hiyo lazima tuna quality ambaye itakayetupeleka ile nchi ya ahadi.
Hamtengenezi timu hivi sasa.
Tushatoka huko.
Mpo kwenye timu ya ushindani.
Timu ya ushindani, timu ya ushindani, tena ushindani sio ushindani kidogo, ushindani ile kisawasawa. Sio mdogo mdogo, ushindani ile kisawasawa. Tunataka tutengeneze timu at least at ile national team ya Spain ikisema kwamba inataka icheze mechi sisi na ya kirafiki, kila mtu akitoka pale, Afrika Mashariki na Kati, Tanzania. Yani watoke pale wanajiuliza maswali mengi. Ndio quality tunaitaka sisi. Na ukiwa na mzigo, marundo, mafeza, makatolo, unaweza hiyo kitu. Vitu vya kawaida tu, pasi na shaka.
Makatolo.
Vitu vya kawaida. Kwa binafsi mimi sina wasiwasi wa aina yote.
Shukrani sana pasi.
Kibeba chizi lazima uchafuke.
Ngorongoro unafika.
Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tuna safari ya Ngorongoro. Tumeambiwa tarehe 24. Kwa hiyo asilimia kubwa wana Simba nimeona mwitikio umekuwa mkubwa, mkubwa sana, mkubwa sana. Wana Mwanza nimeona yule Mlisho Transporter naye yupo safarini, atakuwepo. Juma Katenga Dodoma atakuwepo. Yule kaka yetu kutoka Abu Dhabi naye anakuja hapa, Mohamed Salim Hana naye anakuja hapa, Dari kutoka Abu Dhabi naye anakuja. Nataka ende Ngorongoro. Unajua Ngorongoro asili ya Simba ni mnyama, slogan yetu ni nguvu moja. Yaani mbuga mbuga zote zipo, lakini Ngorongoro ndo kuna wale simba wenyewe wale. Kuna simba mpaka anapanda juu kule. Wewe kukutana nayo simba anapanda juu ya miti.
Amina wazoea Simba 77 bwana.
Wale wa Sabasaba wanampa chips anakula. Hapana, tuna simba pale Ngorongoro wenyewe. Na ujue simba ndio logo ya nini wanasema utamaduni yetu. Tulianza kwenda na kibegi, watu wakajua mlima Kilimanjaro uko wapi. Kwa watu wakajua kumbe mlima Kilimanjaro kumbe unapatikana pale kwenye ile timu ya Simba Sports Club. Kwa sasa watu wajue kabisa Ngorongoro iko wapi. Ngorongoro inapatikana pale ilipokuwepo timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wengi wanakuja wadau, hata ndugu yangu Songolo nasikia kutoka Atlanta Georgia naye anakuja. Songolo Injili wanakuja kuja kuona Ngorongoro. Unajua pia tunakwenda kama utalii wa ndani, utalii wa ndani.
Mimi kama Mungu atajalia naweza kwenda na Iriz. Iriz ile.
Ya Jayrutty.
Wale nasikia wanyama Simba wanaitaka Iriz, waione Iriz.
Hakuna nafasi.
Wale wanyama wenyewe wa mwituni. Unajua nikwambie kitu? Tanzania nzima Iriz ziko mbili. Simba tunazo hizi?
Mbili. Na ile Azam.
Ile Eliza.
Shukrani sana Pasi.
Unajua hii yetu umeshindwa kuniuliza hii yetu.
Pasi umeanza maneno ya Kizalama, tumalize leo. Shukrani sana.